Habari tena, karibu taasisi ya Laoshi Institute of Languages. Leo tunaendelea katika mwendelezo wa kujifunza uandishi wa maandishi ya lugha ya Kichina, na leo tunaendelea na herufi nyingine au neno jingine. Mara ya mwisho tulijifunza uandishi wa neno hao. Kama ulipitwa, usiache kuangalia kwenye chini ya video hii kuna links za hayo madarasa. Lakini pia kuna neno ni ndilo tulilojifunza mwanzo kabisa, na neno hilo nilisema maana yake ni wewe. Leo tutaangalia neno linaloitwa ni. Neno tulilojifunza siku ile kipindi cha kwanza ilikuwa ni ni. Neno yani ni ilikuwa lina maana ya you au wewe. Leo tutaenda kuangalia tofauti ya maneno mawili yote yenye maana ya wewe. Kivipi? Kwenye Kichina kuna ni ya wewe kwa mtu wa kawaida, lakini kuna neno jingine ambalo linatumika kwa watu ambao ni wa heshima, mfano baba, mama, bosi au mtu yote ambaye kakuzidi umri, huwezi ukamuita kwa neno hili kwamba ni hapana. Hili linatumika kwa watu wa kawaida. Hivyo leo tutaangalia neno hilo. Karibu. Neno hilo lina hatua 11. Kwa hiyo tutaanza hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Na uzuri wa neno hili, hatua zake ni kama neno ni, lakini kuna utofauti kidogo. Tuanze. Hatua ya kwanza ni hii hapa. Hii ni hatua ya pili, hii ni hatua ya tatu, hii ni hatua ya nne, hii ni hatua ya tano, hii ni hatua ya sita, hii ni hatua ya saba, hatua ya nane, hatua ya tisa, hatua ya 10, hatua ya 11. Hili ndilo neno ni na lina toni ya pili. Lilikuwa lina maana ya wewe, lakini wewe ya heshima, tofauti na neno ni. Kwa hili hapa ni ni, lakini hili hapa ni ni. Nadhani umeona tofauti wake na ndivyo linavyoandikwa. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine tena, mimi ni Mwalimu Ahabu. Usiache kutufuatilia. Karibu kwa maswali, karibu kwa mawazo, mchango, lakini pia kwa anayetaka kusoma tunamkaribisha. Usajili unaendelea. Fika ofisini kwetu kujifunza Kichina, Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa, lakini pia na Kiarabu. Karibu sana.